Naam, karibu tena mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini wewe ambaye ndiyo kwanza unaungana nasi, basi kipindi hewani ni kipindi pendwa kabisa cha ulimwengu wa Kiislamu. Na leo ndani ya Nukta katika Historia tutatizama historia ya Eid el Adha au Eid hii ambayo tunayo hivi sasa. Miaka mingi sana iliyopita Nabii Ibrahim alayhi salam alipata kuweka ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa kuwa hajapata mtoto kwa muda mrefu, basi pale atakapopata mtoto yule wa mwanzo atamtoa sadaka kwa kumchinja. Lengo ni kuonesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miaka mingi sana ikapita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumkumbusha ile ahadi aliyoiweka kwamba akipata mtoto wa kwanza itabidi amtoe kafara kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaeleza mkasa huu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, namna Nabii Ibrahim alipoona ndoto ile na namna ya uwasilishaji kwa mwanae ambaye ni Nabii Ismail alayhi salam. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati Safat aya 102, akimweleza Nabii Ibrahim alayhi salam muda ule ambapo sasa anaoteshwa zile ndoto na mtoto kafikia umri wa kuwa ni mtamu. Pale Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma balagha ma'ahu sa'ya, basi zama alipofikia pamoja naye huyu mwanaye Nabii Ismail muda wa kuwa anaweza kwenda na kurudi naye. Ni umri ambao kwa wewe mzazi, kama pengine labda ni mjenzi au una shughuli fulani fulani, ni ule umri ambao kijana wako anaweza kukusaidia kazi. Kama wewe ni mjenzi, labda anaweza kukusaidia kuchanganya udongo. Kama wewe labda ni shughuli kadha wa kadha, anaweza kusaidia chochote katika shughuli zako, au unaweza kumtuma na kurudi. Umri ule sasa mtoto anapokuwa mtamu, ndio umri ambao Nabii Ibrahim alipokumbushwa kwamba uliweka ahadi ya kumchinja mtoto wako wa mwanzo, sasa tekeleza ahadi ile. Nabii Ibrahim wala hakusita kutekeleza hilo. Moja kwa moja akaenda akamweleza mwanaye kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika Suratu Safati aya hiyo ya 102, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka. Akasema Nabii Ibrahim, ewe mwanangu, mimi ninaona mara kwa mara katika ndoto, yani bado naendelea kuona katika ndoto kwamba ninakuchinja. Fandhur madha tara, basi hebu lifikirie hili, wewe unaonaje? Kwa kuwa Nabii Ibrahim alishamtengeneza Nabii Ismail katika malezi yaliyokuwa bora na kufahamu kwamba ndoto za manabii huwa ni wahai, huwa ni habari, huwa ni message kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alichokisema Nabii Ismail kumwambia mzee wake, akamwambia maneno haya: ya abati, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanza yale unayoamrishwa, satajiduni insha Allahu minas sabirin, basi utanikuta insha Allah katika pepo ya waliofanya subra, katika kundi au katika jopo la wale waliofanya subra katika duniani. Malipo hayo ya Rabb ninayasubiri, na wala usiwe na shaka baba yangu kuweza kutekeleza hilo. Baada ya hapo Nabii Ismail akataka kutekeleza ile nadhiri aliyoiweka, na baada tu ya kutekeleza ikawa hawezi sasa kumkata kwa kisu kile, na kwa sababu ya kuwa ametekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ahadi aliyoiweka, kwa huruma yake, kama inavyokuwa huruma kwa waja wa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa anatekeleza amri zake, basi alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakieleza katika hiyo hiyo Suratu Safat aya 107, wafadainahu bidhibhin adhimin, na tukamfanzia fidia. Badala ya kumchinja Nabii Ismail akafanywa fidia kwa kuletwa kichinjwa kilichokuwa kitukufu. Kwa hakika katika kila story, katika kila hadithi kunakuwa kuna mazingatio, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun, wasimulie simulizi, wape hadithi, huenda wakatafakari. Jambo la kutafakari katika hadithi hii, katika simulizi hii, ni kwamba tunajifunza kuhusiana na kutekeleza ahadi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa yeyote ambaye yuko tayari kutekeleza ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amemwahidi yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi, au wakati mwingine humpa mbadala na kumpa jambo lilokuwa zuri zaidi. Lakini pia jambo jingine ambalo tunaondoka nalo ni kuhusiana na masuala ya malezi. Inawezekana sasa hivi kwa kuwa hakuna ile amri ya kuwa tuwachinje watoto wetu wa mwanzo, imekuwa kila siku ya Eid inapofika wakati huo ambapo muda huu ambao tunauzungumzia sasa hivi au tuliokuwa nao katika Eid ndio sambamba na muda uliotokea tukio hili Nabii Ibrahim kwa mwanae Nabii Ismail. Maana yake lau kama pasingebadilishwa hukumu, ingebaki ile ile ya kuchinjwa, Basi ingekuwa kila inapofika Idi hii tunawachinja watoto wetu wa mwanzo. Sasa turudi pale pale katika pointi yetu ya malezi. Tunajifundisha katika hili kwamba malezi ya kumuandaa kijana wako, kwamba lolote unalomueleza, unalomfundisha kwamba hili analitaka Mungu, basi ni jambo bora sana mtoto akajifundisha hilo na akajifunza kupokea mambo yote ambayo anaelezwa na mzee wake na mwalimu wake na mtu yoyote kwamba hili Mungu kakataza, basi akawa anaweza kuliacha. Hilo ni jitihada kubwa sana ambayo tunapaswa tujifundishe na tuifanye kwa watoto wetu. Kwa hivyo malezi ni jambo ambalo ni muhimu sana, haswa kumtengeneza au kuwatengeneza watoto wetu katika hofu ile ya Mungu na kujua kwamba lolote ambalo linakuja kwamba ameamrisha Mungu wawe rahisi kulipokea. Kwa namna hiyo wanaweza kuyaacha yale mambo ambayo ni ya haramu ambayo tunayahofia watoto wetu kuyaingia, hata ikiwa sisi hatupo, tuko mbali, kwa sababu tushawatengenezea mkakati wa kuwa lolote ambalo linatoka kwa Mwenyezi Mungu, akisema usifanye hili ni haramu, hili ni amri lazima ulitekeleze, wanakuwa wanafanya kwa uzito wa kuwa anayetaka hivi ni Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tumefaulu tukiwa tumewatengeneza watoto wetu kwa namna kama hiyo. Leo ndio Nukta katika Historia tumeyatizama hayo. Insha Allah endelea kuwa nasi mpaka mwisho kipindi chetu cha leo.